Nimesikia malalamiko hapa, mtu akiwa analalamika kuhusiana na wazazi wake, hususan mama. Yaani mama ndiye katajwa hapo kwamba ni kama vile alimtupa jamaa kwenye malezi, hamjui baba, lakini majirani ndio ambao walikuwa wamemlea. Nampa pole kwanza, pole sana kwake, halafu nirudi kwako sasa. Nilikuwa bado kidogo tu ningelia. Inasikitisha sana.
Inasikitisha, yaani ukweli kisa hiki kinasikitisha.
Uh-huh.
Kisa hiki ni cha dada mmoja hapo Dar es Salaam
Dar es Salaam.
Yes, huyo dada ni kwamba alipewa ujauzito na mtu ambaye ana mke wake, sawa.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa katika kupewa ujauzito, mwanaume ukweli hakuwa anajali sana, yaani yeye alichokuwa anajali ni ile starehe aliyokuwa akiipata.
Mhm.
Bahati mbaya katika starehe ikatokea ujauzito.
Yeah.
Kwa hiyo mwanaume ikaonekana kwamba hana uhitaji wa ujauzito, yeye alichokuwa anataka ni huduma.
Okay.
Sasa katika hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida, kwa hiyo alikuwa hatendi kwa yule dada wakati ule wa ujauzito wake na nini, na mpaka alipojifungua hali ikawa ndio hiyo hiyo.
Mhm.
Dada akakaa akafikiria, akaona kwamba hali ni ngumu ya kimaisha. Bwana kila akiambiwa, yule bwana anakuambia mimi sikuwa nataka hivyo, wewe kuwa na akili ya kuweza kujikinga na nini lelele na loro. Sasa mtoto wa kike akiangalia maisha ni magumu, yeye amekuja mjini ili atafute maisha, alafu sasa ndio kisha pachikwa hiyo, ambapo hilo swala linatakiwa kuwe na mtu wa kumtunza naye, na huyu wa kumtunza ndio huyo anamuogopa mke wake, kwa hiyo ikawa ni shida, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea, kakaa akafikiria, haya maisha nitayamudu kweli? Akasema potelea pembeni, akamchukua mtoto akamweka kwa majirani. Majirani wanamuona mtoto yuko pale, yuko anacheza tu na nini, Mama haonekani.
Mhm.
Unaenda kwenye chumba cha mama hayupo, giza limeingia, mtoto anafika mahali analia njaa.
Giza linaingia. Okay.
Basi sasa majirani akajua, mama nani pengine kenda mahali atarudi.
Wanamjua.
Wanamjua.
Yeah.
Ndo maana Moshi William ambaye ndio huyo anaeleza, ambaye ndio mtunzi wa huu wimbo.
Yeah.
Yes, anaeleza niliwekwa kwa majirani. Majirani wakachukua binadamu, wakaanza kumchukua mtoto, wakapika uji na nini, wakamlisha na nini. Sasa alikuwa jirani wa kike ambaye ndio aliamua mume wake, na alivyokuja akakubali kwamba tumsitiri mtoto, mama pengine atakuja. Mama atakuja kesho, mama atakuja kesho kutwa, mama atakuja mwezi, mama atakuja miezi miwili mitatu, oho, miezi sita, hadi mwaka, mtoto anazidi kukua.
Hatari.
Unaona?
Yeah.
Sasa kama anavyosema mtoto kwamba hapa nilipo mama yangu simjui, baba yangu simjui, dini yangu sijui, kabila silijui.
Mhm. Mhm. Du. Eh.
Lakini ninawashukuru majirani walionilea. Ukweli ni kitu ambacho ukikisikia kinatia uchungu.
Yeah.
Lakini ndio maisha ambayo wanadamu wanayaishi.
Huyu yeah.
Yalikuwepo tangu enzi hizo na leo hii yanaendelea tena zaidi na zaidi.
Yeah. Kuwepo.
Kuwepo.
Huyu mama ambaye amemtelekeza mtoto, kwa sababu hapo tunasema akamtelekeza, kumwacha, kwa sababu kumwacha mtoto kwa mtu ambaye hauna uhakika itakuwaje.
Ya.
Ya, kigezo kikubwa ambacho kimefanya yeye akamwacha mtoto hapo ni tunazungumzia sasa ugumu wa maisha.
Ya, ni ugumu wa maisha. Yes. Na wakati mwingine sisi wanaume tunafanya vitu vibaya sana.
Mhm.
Unaenda unamhakikishia mtoto wa kike, tena mtoto wa kike ambaye bado hajakutana na mwanaume, wakati mwingine hana experience na maswala ya wanaume na maswala ya nyumba, unaona hana ukomavu wote, wewe unakwenda unakuwa naye ukitaka kwamba upate furaha tu ya mwili wako, lakini majukumu ya kumweka yule mtoto wa kike katika hali inayostahili unayakwepa, tena unayakwepa katika ukatili wa hali ya juu.
Mhm.
Ndio hiki kisa kilivyokuwa.
Wakati huyu dada anaanza uhusiano na huyu jamaa, Ni kwamba alikuwa hafahamu ama ilikuwaje? Labda pengine kuna vitu vingine vilikuwa behind mpaka anaingia kwenye uhusiano na mtu ambaye tayari ana maisha yake.
Ya, ni kweli kwamba mara nyingi wanaume wa namna hii hawakuelezi ukweli.
Mm.
Hawawezi kueleza kwa mimi na mke wangu, wewe unakuja hapa part time na nini, alafu ukiangalia binti hakuwa mkomavu na mambo ya mjini.
Mhm.
Kwa hiyo hakuwa yule wa kuuliza uliza. Yeye alichoangalia pale, amefika mjini, analetewa leo, anaambiwa weka kochi, weka sijui nini. Manake alikuwa akiingia pale amekaa kwenye chumba ambacho pengine kaweka tu kanga yake ndo analala.
Mm.
Sasa unaletewa godoro.
Kimoja kimoja kinaingia ndani.
Kinaingia kidogo kidogo, na wewe thank you unatoa na nini. Ndio vitu ambavyo vilivyomkuta na vinawakuta wengi, sio huyu tu peke yake. Ndio maana tumeuleta huu mziki ili kuonyesha jinsi wanaume walivyo wadanganyifu kwa watoto wa kike ambao ndio wanaingia mijini, alafu wanawatelekeza na wale wanachanganyikiwa, wanafika mahali na wao wanatelekeza kiumbe ambacho kilitokeana na mchezo wao mbaya.
Mm. Okay, natamani kufahamu maisha ya huyu kijana baada ya kuachwa sasa kwa majirani. Hapa anapokuwa anaimba ni mtu ambaye amefanikiwa ama bado yupo kwenye maisha magumu?
Ya ukweli ni kwamba hali ya maisha yake haikuwa mbaya kwa sababu majirani walikuwa na wema wa hali ya juu kiasi ambacho mwanaume jirani alikuwa wakati mwingine anaweza hata kumuosha nini, hana shida, amempeleka shule na nini, ila anasikitika.
Yeah, okay. Mm. Yeah.
Wale majirani anaambia kwamba sisi sio wazazi wako, ila wewe ulikuwa na mzazi wako, mama yako ndo alikuwa anakaa hapa, chumba chake hiki hapa hiki, lakini huyo baba alikuwa anakuja kuja tu saa za usiku, alfajiri anaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Yani alikuwa anakuja saa zile za usiku, hata hatumjui kama ni nani, lakini ikifika muda fulani anasepa zake, hatumuoni. Asubuhi tulikuwa hatumuoni, lakini mama yako ulipojifungua ndo ikawa hivi, mwanaume yule ndo haonekani. Mama leo kaomba uji kwa jirani, kesho imekuwa hivi. Siku moja ndio hiyo tumefikiri kwamba ameenda mahali tu kukuchukulia mahitaji, kumbe ndio moja kwa moja mpaka hivi ulivyokuwa mkubwa. Ndicho sasa Moshi ndio anakiimba hicho kisa, anavaa yule mtoto aliwachwa kwa jirani, anamuuliza mtoto, anauliza mama, uko wapi na kwa nini umefanya hivi?
Mm.
Hukujua kwamba mimi ni kiumbe ninaohitaji msaada wako? Kwa sababu wakati huo anamwacha hivi, ananyonya huyu mtoto, ni mtoto anaokaa, sio anatembea wala, kwa hiyo bado ananyonya.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unajua kabisa kwamba mtoto anatakiwa anyonyeshwe mpaka miaka 2, lakini huyu alikatizwa, ikabidi alelewe kwa maziwa ya ng'ombe na ya kopo au kwa uji wa majirani mpaka akaweza kuwepo.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio sasa anaimba mama uko wapi?
Yeah.
Anamtafuta mama, anamtafuta baba, lakini hawa walicheza michezo ambayo imemfanya huyu mtoto, licha ya kwamba Mungu alikuwa na huyu mtoto. Yaani kwa maneno mengine ni kama vile unavyosikia kwamba kuna safina ya Musa, kwamba Musa alitakiwa auawe, lakini Mungu alikuwa na Musa, Musa hakuuawa, akalelewa kwenye nyumba ya kifalme.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hata huyu mtoto katika hali moja au nyingine, licha kwamba anamtafuta mama yake, lakini anawashukuru majirani.
Mm.
Majirani wale ni sawa na nyumba ya kifalme.
Mm. Hapo kwenye safina hapo ulikuwa unamaanisha Nuhu hapo eh?
Sio maana hata nani Musa kale kaliitwa kasafina, kalikuwa kanaelea, kalitengenezwa kwa kapu la miti, lakini hakakuweza kupenya nani.
Eh. Sawa, tuache huko. Kale alikokuwa amenani pale.
Ndicho hicho.
Natamani nisikie sasa, kuna kitu ulizungumza hapa, ulisema kwamba wewe haumlaumu huyu mama.
Asiwezi kumlaumu.
Kwa nini haumlaumu huyu mama?
Ni wote wawili hawa wazazi wote wawili.
Hauwalaumu.
Na walaumu wote kama wote. Siwezi kumlaumu zaidi mwanamke. Huyu mwanamke,
Mwanzoni kabisa uliniambia mimi simlaumu huyu mama.
yes, simlaumu.
Natamani nipate hiyo sababu ya hapo kwanza.
Sababu simlaumu kwa sababu moja, huyu alikuwa ni mtoto mdogo bado.
Mhm. Mm.
Alikuweza kubananishwa na mtu mzima mwenye akili zake anayoelewa kwamba huyu bado ni mtoto, amekuja mjini kutafuta maisha, hana nini wala nini.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa unapokwenda kumpa mzigo kama ule alafu ukamkimbia, Ukweli wewe ndio mbaya.
Mm.
Hata huyu mtoto anapofanya matendo, unajua wanawake wengine wanatupa watoto, wanachanganyikiwa. Mimi nikueleze, hebu kwanza turudi kwa wanyama.
Mhm.
Mnyama yoyote, hata mbwa huyu, mbwa wetu wa mjini, wa nyumbani, akiwa amejifungua alafu alikuwa historia yake chakula chake ni cha kuombaomba kwenye majalala, sawa?
Mm. Mm. Yeah.
Akijifungua katika watoto kadhaa lazima mtoto mmoja aje ale. Unajua ni kwa nini?
Aje ale hicho chakula cha
Anamla yule mtoto kama chakula.
kama alikuwa na tabia ya kula vitu majalalani.
Sio tabia. Maana yake sasa nikueleze, anakuwa na njaa ya ajabu, anajiona nitakufa sasa hivi.
Mhm.
Sasa ili nisife, nichape huyu mtoto mmoja, niwanyonyeshe hao wengine.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Yani anatafuta namna ambayo inaweza kumfanya aweze kuishi ili hawa waishi.
Mm.
Unaona hizi mbegu hizi tunazozipanda hizi.
Yeah.
Hizi mbegu, mfano umepanda maharage.
Mhm.
Maharage yakigundua kwamba unyevu hautakuwepo mbeleni hapo, yanaanza kutoa mbegu mapema sana.
Mhm.
Hata unaweza kuta katika tunaita podi, yani ile mfuko wa maharage. Unaweza kuta mfuko wa maharage unaweza kuwa na mbegu kama 10 na, lakini ukaenda kukuta, umeshawahi kuona mfuko wa maharage una mbegu hizi mbili tu.
Mm. Mm.
Ile ni survival, kwamba ni lazima uhakikishe kizazi kinaenda mbele.
Mm.
Sasa mwanadamu wakati mwingine wa kike ni mtunzaji wa mtoto.
Okay. Okay.
Sasa akiona vipi wazuri, watu wazuri kama huyu mama, ndio maana simlaumu, alimwacha kwa majirani pale pale, kama vile yeye kaenda tu mara moja hivi atarudi, lakini ndio katokomea hivyo, kwa sababu alijua kabisa kwamba majirani hawatamuua huyu mtoto, na wakishindwa majirani watampeleka polisi, polisi hawataua huyu mtoto, atakwenda kwenye ustawi wa jamii.
Okay. Mm.
Kwa alipiga hesabu zake vizuri kabisa, sawa.
Japo.
Lakini mimi namuona baba ambaye hakurudi tena pale, huyo ndio katili.
Mm. Mm. Natamani hapo hapo pa mwanzo hapo ulipokuwa unapazungumza hapo, hii kuna namna fulani inanichanganya. Unajua, najaribu kutafakari ndege kama kuku. Kuku anapokuwa na watoto wadogo, unapomgusa tu mtoto wake anakuwa ni mkorofi, na yule ni ndege kuku, kichwa cha kuku kile.
Ndio.
Ukisikia mtu anaambiwa una kichwa cha kuku, anamaanisha kwamba kichwani kuna namna hayuko sawa, kwa sababu yule ni ndege, kuna vitu vingi havijui. Narudi kwa huyu binadamu, pamoja na kwamba na udogo wake kama ulivyompa udogo kwamba ndio ni mdogo, lakini yule mtoto ni wa kwake, na hali ya maisha ya mtu binafsi pia kuna namna inaweza ikakupa walakini kwenye swala la kumwacha mtoto kwenye mazingira kama hayo.
Yes, sawa kabisa.
Hesabu unazosema alizipiga vizuri zingekuwa ziko tofauti, nini kingetokea?
Basi ndo pale inakuwaga riski.
Mm.
Yaani ile ndo kile kitu tunasema alikuwa katika riski.
Mm.
Yaani alikuwa katika ile nini probability.
Mm-hmm.
Nusu kufanikiwa, nusu kufeli.
Mm.
Sawa eh?
Yeah.
Ndivyo alivyokuwa hivi. Na nikueleze biologically, mwanamke yoyote akijifungua alafu ana hali ngumu, yani anaweza kuwa na maamuzi mabaya.
Yeah.
Hiyo ni kueleza. Wanyama wote wanaozaa wakikosa usaidizi, kuna maamuzi mabaya yanaweza yakatokea wakati wote. Ni mara chache sana, asilimia chache sana anakuwa na hali hiyo bado anapata uvumilivu. Lakini wengi ukimfanyia hivyo mwanamke, kuna hatari ya hicho kiumbe kuja kuharibikiwa.
Walikutana kwenye mazingira gani?
Ni kitu cha kawaida cha mjini.
Mm-hmm.
Ni kitu cha kawaida cha mjini kwamba umekutana na mwanamke, unampiga maneno anakubali.
Mm. Na pengine kuna somo lingine hapa nilikuwa najaribu kufikiria namna ya kuishi na watu. Pengine labda kama huyu mtu angekuwa hana mazoea mazuri na watu ama haishi na watu vizuri, ingekuwa hana rumu hiyo ya kumwacha mtoto kwenye mazingira hayo ya watu.
Kufanya hicho kitendo, yes, sawa kabisa.
Pengine hapo sasa kwenye jamii tulionayo, kabla tujaja kwa watu ambao wana hizo tabia za kutupa ama kutelekeza watoto, kwenye jamii tulionayo tunapaswa tuishi vipi na watu?
Of course kwamba kiutaratibu unatakiwa uwe Na majirani zako uwe vizuri nao, waheshimu, wajali, sawa eh? Kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa anaishi peke yake bila mwingine wa kumpa hata ushauri wa maneno.
Utakubaliana na mimi sasa hivi mara nyingi kumekuwa na kesi ya jirani yangu kanifanyia hivi ubaya, jirani yangu ananiroga, jirani yangu ana. Ndio maana nikauliza kwenye jamii sasa hivi, zamani pia mambo yalikuwa hivyo?
Yalikuwepo, haya yalikuwepo, lakini inategemea na wewe jinsi unavyowachukulia majirani vile vile, kwa sababu usipende kuwahukumu sana wenzako kwa kitu ambacho hukioni kwa macho. Unapomwambia kakuroga, humuoni kwamba anafanya nini, ni nini kilichokupa wewe mpaka ukaona kwamba huyu ni mchawi.
Kuna yule aliyokimbia mtaa wa saba yule.
Mtaa wa saba aliona mapaka nini? Sasa nikwambia mapaka yaishi kulialia, watoto hawaishi kuumwaumwa.
Majirani hao. Majirani hao.
Majirani hawa. Baadaye akagundua kwamba ni majirani kumbe, na nyumba yenyewe ndio nyumba ya mfumo huo. Alipotoka pale, wale ndio jirani ambao wana tabia hizo. Alipokwenda mtaa wa saba, zile tabia hakuzikuta. Unaona? Sasa kitu kama kile ndio unaweza ukaona, kwa sababu unaona wazi kabisa kwamba haya mambo sio ya kawaida. Paka linalia, ni nini tatizo?
Yeah.
Ukweli paka dume huwa anafanya vile kwa sababu amesikia harufu ya paka jike kwamba anahitaji dume.
Sawa, sawa.
Sasa huwa anamsaka, ndio inasikia maana yake hasa kibiolojia ni kwamba anamsaka kumweleza kwamba wewe muhitaji, mimi nimekuja.
Okay. Sawa.
Hicho hicho. Lakini sasa kuna wakati wewe unaona kabisa kwamba hapa hata hilo jike ndio na lenyewe linalia wakati sivyo. Unaona, ukishaona hivyo ujue hapa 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 huo sisi Waswahili tunasema huo ni uchulo huo. Yani kwamba ni kitu sasa balaa inakuja.
Jamii ya sasa hivi sasa tuje hapo, majirani namna wanavyokaa watu na majirani zao. Unadhani kuna asilimia ngapi ya mtu kupata jambo kama hilo na kumwamini jirani yake kwa 100% kumwachia mtoto, ikiwa sasa hivi mambo yanavyokwenda, jirani yangu kanifanya hichi, jirani yangu kanifanya kile, jirani yangu kafanya hiki, kafanya kile?
Ukweli ukiwa na majirani ambao we mwenyewe unawatuhumu, sawa, na wanaelewa kwamba mahusiano yenu sio mazuri, hakufanya hivi uwezi. Na ndio hawa sasa kinachotokea, unakuta huyu mtu atakwenda kutupa mtoto.
Okay.
Ndio hicho sasa. Ukija ukiangalia hana mahusiano mazuri na majirani. Sasa huyu binti alikuwa ni binti alikuja mjini, hajulikani, akabanwa mbavu na hilo libaba, akapata hilo tatizo. Ndio maana aliweza kufanya, kwa sababu alipotoka pale ni bomba, hakurudi tena karibu na eneo lile, na ni bomba forever.
Okay. Sawa. Bana, 0759000992 ama 0686 626. Kuna swali langu moja hapo umenipiga.